Kuna mwanamke mmoja aligombana na mwanaume mmoja kuhusiana na mali, wakaenda kwa kadhi ili awahukumu. Kadhi akamuuliza, kwa sababu aliyepeleka mashtaka ni yule mwanamke ndio alienda kushtaki. Kadhi akamuuliza, aladaiki bayina, una ushahidi kwamba hii mali ni ya kwako? Yule mwanamke akasema la, hapana, sina ushahidi. Ambapo mimi na wewe leo hii ndio kitu tunachokitumia. Pengine mtu unamdhulumu tu kawaida, afu unamuuliza una ushahidi? Utanipeleka wapi? Una ushahidi? Na yule mwanamke naye anauliza una ushahidi kwamba hii ni ya kwako, unayodai ni ya kwako? Akasema sina. Yule kadhi akamwambia yule ambaye anayedaiwa, akamwambia huna wewe cha kukufanya mali hii iwe yako, au huna cha kukufanya mali hii iwe yako wewe mwanamke, isipokuwa kwa kiapo cha huyu ambaye unayemtuhumu kwamba amechukua mali yako. Kiapo chake, akiapa maana yake mali hii ni ya kwako, wewe huna kitu. Asipoapa mali hii itakuwa ni ya kwako na wala sio ya kwake yeye. Ikafanyika au kafika ule muda sasa wa kuapa, yule mwanamke akamwambia yule mwanaume, akamwambia iyyaka walhilf, tahadhari sana, ogopa sana, usiape, tahadhari sana na kiapo. Udhkur yawman saqifu ana wa anta amama qadhi la yahtaju almudda'i indahu ila bayina, ikumbuke siku ambayo mimi na wewe tutasimama mbele ya hakimu, hakimu ambayo hahitaji yeye ushahidi kutoka kwa anayedai, hahitaji ushahidi. Yani yeye anajua nje ndani, hahitaji ushahidi. Kwa maana anamwambia ukiapa leo huyu kadhi atahukumu mali hiyo ya kwako, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutasimama, itakuwa halijaisha. Kwa kuwa halijaisha, basi ikumbuke sana hiyo siku. Yule bwana kwa kuwa alijua uzito wa kiapo na uzito wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akaghairisha kile kiapo, akaacha, hakuapa. Manake hakimu akaamua mali ile iwe ya yule mwanamke. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiangalie mimi na wewe leo. Kwanza katika maisha ya wengi kiapo kimekuwa hakina thamani. Yaani mtu kuapa anaona ni kitu cha kawaida tu, anajua amedhulumu lakini anaapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujui uzito wa kiapo. Ukikiangalia kiapo kwenye sheria ya Uislamu kina uzito mkubwa kiasi kwamba mpaka mtu inafikia kama ameapa kwenye jambo la halali kabisa linafaa, na ameapa baadaye akakuta kuna faida yeye kwenda kinyume na kiapo chake, sheria inamwambia tengua kiapo chako, lakini pia utoe kafara ya kiapo. Leo kiapo kimekuwa cha kawaida cha mchezo tu, mtu kusema tu, yaani kawaida tu, mtu anaona ndio sawa tu. Mtu yani anajua kabisa amedhulumu, ataapa yeye mwenyewe kiapo cha uongo, atatafuta na mashahidi wataapishwa viapo vya uongo bila ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, angalia hizi haki kabla hujaanza kufanya au ule mgawanyo wa mirathi. Tahadhari sana kuwadhulumu wale ambao wenye kustahiki ile mirathi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa miongoni mwa waja wema.